Of course, professional himself DJ Dea. E bana, naiheshimisha Bongo Flava kutoka Planet Bongo East Africa Radio.
Yeah.
Unajua leo ni katika yale masiku ambayo kiuhalisia kabisa watu wengi wanacheka mjini.
Yes. Mm.
Tarehe moja. Tarehe iko moya. Aha. Kwa hiyo tuko vizuri. Na kitu kizuri ambacho nataka niwaambie mshikaji wangu ni kwamba leo kwenye heshima ya Bongo Flava, heshima kapewa mwenye heshima yake.
Yes, officer. Yes, officer. Mm-mm.
Unajua sometimes unaweza ukaa msanii fulani hivi una umri mrefu kidogo, lakini una hit song moja.
Mm-mm.
Sasa watu wanakuwa hawaelewi kwamba mkubwa tunamuita, lakini mkubwa ana jiwe moja.
Imagine. Mbona na hit song moja ehe.
Alafu hilo jiwe kama lilikuwa kama ndo kama la kafara hivi, hakuna namna nyingine alifanya. Tuko na Samiri Kinyulinyuli hapa ndani, ladies and gentlemen, naitwa Alwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava February.
Kinyulinyuli, yes. Mhm.
Mambo vipi?
Bana, mambo ni poa sana. Wakati umesema kwamba leo ni siku ambayo kuna watu watakuwa wanacheka, bila shaka ulikuwa unazungumzia mambo ya mishahara na nini, vitu kutoka and stuff like that.
Oh, of course, yeah.
Ni tofauti kwa Nandy. Nandy yeye analia. Wameishusha Tonge Nyama kwenye YouTube channel yake.
Ile alokuwa amembeba anakula hivi nani Nicki Minaj challenge.
Tonge Nyama ehe. Kuna yule Mr.
Hawaja hawa.
Tonge Nyama akasema, sikiliza wewe, nilishafanya. Kwa nini unarudia na utoi taarifa? Tumekuandikia barua hujakuja kuzungumza na sisi. Sasa acha sheria iongee. Nikaomba maoni ya wadau mbalimbali mara baada ya kucheza vionjo vyote viwili vya Tonge Nyama ya Nandy na Tonge Nyama ya Mr.
Ya mwana ya
Tonge Nyama. Ehe. Huyu hapa anasema anaitwa Rama pande za Gata Singida. Kwa ushauri wangu, Nandy pamoja na Tonge Nyama wakae wayajenge kwani tunachotaka ni muziki, kupiga hatua na so kurudi nyuma. Huyu hapa anasema nisome kama Dogodi kutoka Da, ushauri wangu kwao wakae tu yamalize, maana wote ni watafutaji, so kupitia kwenye njia ya mwenzio so mbaya kivile. Anaitwa Shabani, anatokea pande za Bonite. Kwa ushauri wangu naomba wanasheria wa pande zote mbili wakae wayamalize, yaishe. Katika utafutaji mambo kama hayo huwa yapo tu, yanajitokezaga. Lakini huyu hapa anasema anaitwa Mesha kutoka pande za Singida, hapo Nandy kidogo kazingua, sio vizuri. Ajirudi tu nyuma aone namna ya kuyamaliza na bro, na sio kutiatia huruma tena, afu amekosea. Eric mtoto wa Edward Mtipe mjukuu wa mzee Erisha pande za Kilosa mjini, mwanadada February binti Umari, naomba mwambie Dea acheze dude la una aina noma. Mustafa kutoka Singida, mi kwa nilivyosikia ni kama vyama viwili tofauti vyenye sera inayofanana, yani Tonge Nyama ya Mr. Tonge Nyama na ya Nandy ni vyama viwili ila sera zao zinafanana.
Na bane, sasa mbona kama masuala ya Tonge Nyama ataniulia Nandy wangu? Maana Nandy juzi nimemwona anaenda kukabia kwa juu hivi yuko studio yeye na Zuchu ujue.
Ndio.
Bado ndani ya nyumba mambo ni bulbul na nje wanachochea.
Mambo bulbul.
Inakuwa ni noma.
Samir ni aje?
Bana poa, inakuwaje?
Safi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Asingenitonya mauki. Ningeshaharibu hapa. Umesikia stories za Tonge Nyama ya Nandy na Tonge Nyama ya Mr. Tonge Nyama. Ikitokea mtu atataka kurudia maybe darling kama hii tunasikia kwenye background hapa, ama akitaka kurudia kinyulinyuli, shingapi akulipe?
Ni kitu ambacho tukijui kwa sasa. Kwa mimi nafikiri labda ikitokea labda utaratibu huo, kozi hatuwezi kuongelea kwa sasa hivi kwenye hiyo issue. Yeah.
Yani hatuwezi kuongelea kwa sababu zipi? Kwa sababu umeokoka nimeambiwa hapa, ama kwa sababu hajatokea mtu ambaye atairudia?
Unajua kila jambo litazungumzika wakati wake. Yaani kwamba ikitokea kitu fulani watu wanakaa kikao na discuss vitu vingine. Au bwana endelea, tu bwana usiendelee kwa usihitaji hivyo vitu.
Sure thing.
Inategemea kwa muda huo sasa, hatujui kwa sasa hivi.
All right.
Yeah.
Sawa. Leo ni heshima ya Bongo Flava na tunampa heshima hiyo Samir Kinyulinyuli, jamaa ambaye alifanikisha kutuimbisha mchezo wa watoto hadi si watu wazima back in the days.
Kabisa kabisa kabisa.
Unajua mambo ya kinyulinyuli na nini. Alikiba alikuwa anaimba na binti yake nafikiri, na ile video clip ulipost kwenye Instagram account yako, anaimba ngoma ya kinyulinyuli. So ni ngoma ambayo ilikuwa rahisi kupenya kwenye masikio ya watu, so watu wazima, so watoto, so watu wa katikati, na ilikuwa ikiimbika sana. Nataka kupata historia kidogo ya hiyo ngoma. Ni uliitengeneza na uliandika ukiwa kwenye hali gani, na wazo la kinyulinyuli lilikujaje?
Nakumbuka wakati ule bana, ilikuwa lengo langu ilikuwa ni kutengeneza nyimbo ambayo itaipita nyimbo yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Ukipenda. Yes, kwa hiyo wakati nawaza tengeneze nyimbo gani ambayo itakuwa juu zaidi ya Ukipenda, nitafuta kuipita Ukipenda cause ndio nyimbo ambayo ilinitambulisha kwa wakati huo na nyimbo ambayo ina ukubwa hata sasa hivi pia. Kwa wakati naandika Kinyulinyuli nilikuwa nawaza nifanye kitu ambacho kitakuwa zaidi ya Ukipenda au ikafuatana au nikaa kwenye level ya hit song bado. Yes, kwa wazo likaanza hapo. Nakumbuka nilikuwa nipo uwanjani, kuna uwanja mmoja wa mpira hivi Morogoro pale. Ulikuwa unaitwa Macedonia, kitu kama hicho. So kwa nimechill tu nini katika feelings zangu, nikaja Kinyulinyuli. Yes, nakumbuka Ile siku pale niko uwanjani chini niliandika kama verse moja na chorus. Kutoka pale nikaenda home nikaanza kutengeneza beats ili niweze kumaliza verse ya pili pia. Yes, kwa nikafanya beat, nikachukua data nikampelekea Mahewa Records Studio producer wile pale. Yes, kwa nikafanya vocal kwenye ile beat yangu ambayo nilifanya ghetto jana yake ile usiku wakati nafanya finishing ya uandishi. But mpaka nimefika studio kwa wile nilikuwa nakumbuka verse ya pili ilikuwa bado sijamaliza. Kwa kufika pale tukaanza kurekodi verse ya kwanza kwenye beat yangu nilofanya demo nyumbani, nikapata idea kuandika pale pale nikiwa vocal room verse ya pili. Yes.
That kinyulinyuli, unajua kinyulinyuli ni mchezo wa watoto eh?
Yeah.
Ilikuwa rahisi kiasi gani kuamua kutumia that michezo ya watoto kwenye ngoma yako?
Pia nilikuwa nafikiria kufanya kitu ambacho kitakuwa rahisi miongoni mwa hit song au miongoni mwa nyimbo zangu, hata uandishi wangu. Ingawa uandishi ni mgumu, naandika kwa kiwango fulani kizuri tuseme kikubwa. But huwaga nataka nifanye iwe rahisi licha ya ugumu wa maandishi, lakini iwe rahisi msikilizaji kuclaim haraka na kuweza kufuatisha wimbo kwa maneno ya hata chorus basi iwe simple kwake kufuata.
Alright, kweli mwanangu, mami we ni maji kwenye jangwa.
Yes.
Nani anaweza kuambia maneno kama hayo mchana kweupe?
Ngumu sana. Ngumu sana.
Alafu mambo ya dibaji mle ndani, sijui nifungue nikusome. So kama kututafutia chorus ambayo itakuwa rahisi kidogo kushikika.
Yeah. Yeah.
Sawa. Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mliweza kutengeneza hit song mkiwa mikoani, tofauti na wasanii wengi ambao wanahisi wakija Dar es Salaam ndo vitu vinaenda hivi. Wewe uliamua kutushika masikio tangu uko Morogoro na ngoma zako zilikuwa zinaenda sana. Siri ilikuwa ni nini?
Mimi kwanza ni miongoni mwa msanii ambaye huwaga napenda kufanya kitu kwa ukubwa yani. Yeah, so it means nafanya kitu kwa ukubwa, mimi naamini hata ukiwa wapi. Nyinyi mmekuwa watangazaji mpo hapa sasa hivi, lakini kuna sehemu mlianzia, mlikuwa mkifanya kwa uwezo mkubwa, mkaonekana, watu wakawaamini, kama mpo mlipo sasa.
Yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nikifanya kwa uwezo mkubwa sana kwenye kila aina nyimbo ambazo nilikuwa nakifanya. Ndio maana imekuwa rahisi pia kufika mbali muziki wangu nikiwa niko Morogoro, nikiwa hata sijatumia promotion kubwa, kwa sababu ya ukubwa wa muziki ambao nilikuwa nikiutengeneza au ambao nilikuwa nauandaa.
Oh yeah.
Yes.
Bana, leo nahitaji tutengeneze kama tu document maisha ya Samir. Tukimalizana naye hapa, asije akatokea mtu yoyote yule ambaye hajui chochote kuhusiana na Samir. Yaani taratibu, mimi leo nataka Samir tuende taratibu ili tuelewe hatua kwa hatua.
Samir.
Sasa tunafanyaje dereva? Tuna pay bill kwanza au?
Ngoja kwa tu pay bill kwanza ili tuje na documentary ya Samir kwa sababu tuna vingi vya kudiscuss.
Sawa. Sawa. Of course, of course.
Mauki kaniponyezea taarifa moja nzuri sana kuisikia kutoka kwa Samir. So lazima tujifunze vingi kupitia yeye, na kama ambavyo tunafahamu tunavyowapa heshima wasanii ambao wamechonga barabara ya muziki wa Bongo Flava, Samir pia yupo ndani and that's why tunampa heshima yake leo. So make sure unakaa hapo. Una swali lolote niandikie kupitia 0683 80 29 66, 0683 80 20. Gabriel Omari, I have my boy JR Junior Alwatan himself, mzee wa kudabadaisha.
Alwatan. Yeah. Tuna debe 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 desha.
Lakini pia tuko na Samir Kinyulinyuli. Sasa Samir, mi natamani kufahamu, we all know that Alikiba ni msanii fulani vi very low key, yani hanaga mambo sijui ya bashasha bashasha fulani hivi ambazo wasanii wengine wamekuwa wakifanya, mpaka natokea anachukua kipande cha ngoma yako Kinyulinyuli kukiimba na kukiposti kwenye Instagram account yake mpaka unakipata unakirepost.
Yeah.
Share na sisi that moment, ulikuwa unatarajia kitu kama kile na unaweza ukamzungumziaje Alikiba?
Kwanza kabisa Alikiba ni miongoni mwa mashabiki wangu wakubwa sana.
Ah, okay.
Yes. Yeah, kabla sijakutana naye pia nilikuwa nikisikia nikiambiwa bwana, oh, brother nakukubali sana, napenda sana muziki wako.
Okay.
Yes, kwa nikawa nasikia tu naambiwa tu na washikaji na watu na nini. But hata nilipokutana naye pia aliniambia hivyo. Yes, uje kusikia kwamba napenda sana muziki wako. Nikamwambia nilikuwa naambiwa bro, but najisikia vizuri sana kukusikia hivyo mwenyewe hapa sasa hivi. Asante. Lakini mimi pia ni miongoni mwa mashabiki wakubwa wa Alikiba. Toka muda mrefu sana nilikuwa nikimsikiliza, yes, but sikuwa na namna kuonyesha ili ajue.
Kimeumana.
Yes, lakini wakati tulifika akajieleza. Kwa hiyo shabiki yangu mkubwa, anapenda muziki wangu na sheka naye tushaongea vitu vingi kwa wakati huo. Yes. Kwa hiyo
Hivi kwa wakati huo
Kwa Alikiba wewe unapenda kitu gani hasa? Kwa sababu umesema pia wewe ni shabiki yake.
kwa Alikiba mimi napenda namna ambavyo anatengeneza melody vizuri, ule uimbaji wa amepanda ameshuka ameenda huku kwa uimbaji mzuri, anaimba kwa utaratibu mzuri sana ambao ukimsikiliza kama ni mpenzi wa muziki tuseme utavutiwa tu na melody zake. Yes, kwa mimi na feel vile ambavyo ana melody kwenye
mlishai kuchapa collab lakini liko zake ndani au wewe kwenda?
tuliongea vitu vingi, tulipanga mambo mengi, so kwa sasa hivi siwezi kuzungumzia chochote cause niko na taratibu nyingi tofauti tofauti kidogo nyingine.
Kwa hiyo nafikiri sina cha kuzungumza kwenye hilo.
Turudi miaka kidogo ya nyuma, wakati unaanza movement hizi, unataka kuwa mwanamuziki, au wakati unakuwa kijana mdogo, wewe ulikuwa una plan ya kuja kuwa nani katika maisha yako baadaye, Samir?
Ndoto za muziki wangu kwanza,
Hata kawaida tu nje ya muziki, yani unakuwa bado mdogo, ulikuwa unataka unajiona nani baadaye?
kabla ya muziki mimi wakati nakuwa hivi nilikuwa najiona ni mchezaji mpira mkubwa sana duniani. Cause nilikuwa napenda sana mpira na nilikuwa naucheza sana kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hata kabla ya muziki nilikuwa nategemea nitakuwa mchezaji mpira, yani mkubwa, na mpira nilikuwa nategemea ndio iwe biashara yangu kubwa katika maisha yangu na hivyo.
Sasa ikatokea nini mpaka uka flex kutoka kwenye hiyo mpira kuwa msanii?
Kutoka kwenye mpira mpaka kuja kwenye muziki, mpira nilikuwa naona kitu ambacho kila nikichungulia sioni mbele natokea wapi. Unajua kuna ile kuzama kwenye maji, unajua hapa nitaibukia pale. Sasa kila nikitazama kwenye mpira nilikuwa naona nazama, lakini pa kuibukia pale mbele sioni, kwa nitashindwa kuogelea vizuri. Cha msingi nikawaza kitu gani kingine ambacho ninacho na talent gani tofauti na mpira, nikagundua naweza kuimba pia.
Ndio.
Yes, kwa hiyo nikaanza kujikita kwenye muziki, nikaanza kuimba muziki. Kikweli katika muziki nikaanza kupata ramani, michoro, pita pale, nenda pale, nenda pale. Yes.
Nani alikuwa anakupa michoro Morogoro? Kwa sababu ulikuwa bado ni upcoming artist ambaye unaicheza mpira, alafu umeamua kuflex kwenda kuhama, kuchange kwenda kwenye eneo jingine.
Yes.
Nani alikuwa anakusaidia, ilikuwaje?
Mtu wa kwanza katika maisha yangu ambaye aliniamini kwenye muziki na akanichukua akanipeleka studio moja kwa producer anaitwa Dizzy. Yeye ni mtu wa pili pia kuniamini kwenye muziki. Wa kwanza alikuwa kitu Mudigado. Alinisikia nikiimba mtaani, akanipeleka kwa Dizzy Mchizi. Jamani, producer yuko Morogoro sasa hivi pia, shout out kwake. Yes, tukaanza kufanya kazi na Dizzy Mchizi pale. Kuanzia hapo ikawa safari yangu ya kukutana na watu wengine pia kuelekea kwenye safari yangu ya muziki. So baada ya hapo mtu wa mwisho kukutana naye kama ni connection kwenye muziki wangu alikuwa ni Shedi Matesa, anaitwa ni diwani sasa hivi yuko Morogoro pia.
Anaitwa Shedi?
Alikuwa diwani, yes, Shedi Matesa.
Okay.
Yes, akanitoa akanipeleka kwa producer Tris. Bwana Tris, yes.
Ah, brother Tracy. Tracy wetu.
Tris wetu. Unajua hata goma la kwanza ile mapenzi nini ni Tris ndo producer kila kitu.
Aha, okay. Eh?
Yes, ni Tris ndo alifanya ule wimbo. Kwa hiyo ndo Shedi Matesa akanipeleka kwa Tris, bwana udogo anaimba sana, msikilize. Sasa mkafanya kitu. Kweli bro kunisikiliza ajabisha. Tukaanza kupiga demo siku ile ile. Wakati nimefika pale kwake Lokatizi Music nakumbuka. Yes.
Sasa kwa sababu umeshafika Rokatizi Music, mkaachia Madude Mawe, nadhani ndo alianza kuondokea pale.
Yes.
Ikawa sisi tuko Dar es Salaam, tuko Pwani tuseme, tunakusikia kutokea Morogoro.
Yeah.
Nataka leo tuambie, kwa sababu miaka mingi imepita na wewe ndo muhusika mkubwa. Ulifanikiwa sana kutengeneza ngoma ambazo zilikuwa ni ringtone kwenye simu nyingi sana za watu. Embu tukae pale. Nani alipeleka zile nyimbo kule? Yaani ni nani alichukua wimbo wako akapeleka kwenye makampuni ya simu, alafu watu wakaanza tunayapata tukipiga simu ngoma inaita?
Kwa tetesi za juu juu nilizopata baadaye, kwa tetesi nilipopata baadaye, lakini baada ya wimbo tayari kuwa upo huko unapigwa.
Tetesi.
Ilikuwa ni anaitwa jamaa Mulibi, kitu kama hicho, ni Mulibi.
DJ Mulibi.
Yes, DJ Mulibi alikuwa na urafiki na kina Tris wale na ile Lokatizi nini. So ule wimbo nilipotoa tu ukaanza kupigwa pigwa baadhi ya media mbalimbali, ndo ukapelekwa kwa Tigo. So baada ya pale wimbo ukawa unapigwa na sound unafanya vizuri. Lakini kwa mujibu wa, sitaki kuzungumzia sana hivyo vitu kiundani zaidi sasa.
No, hamna neno.
Unajua?
Miaka mingi imeenda, ongea tu.
Kwa hiyo kwa baada ya pale wimbo ukawa unafanya vizuri, unapigwa na kitu ambacho kilisababisha ule wimbo hit zaidi sana ni kupitia mtandao wa simu.
Sidhani kama kuna shida.
Unajua ule wimbo kupigwa sana media, radios nini, au kupigwa hivyo. Ulipigwa sana sana kwenye ringtone back ya Tigo.
Yani mtu akipigiwa anasikia wimbo wako.
Yes, the way pale kwa utaratibu wa management na kina Muli ilikuwa kwamba walisema ni kwamba unapigwa wimbo ni kama as a promotion wa kutambulisha wimbo. Lakini baada ya kwenye kutambulisha wimbo watu kufahamu, watu walinunua ule wimbo, unafahamu. Kwa hiyo baada ya hapo tunashukuru Mungu tulipata chochote chochote ambacho tulipata, tukaishi, tukatengeneza vya kutengeneza, but hivyo.
Oh yeah.
Lakini ni si wimbo ambao ulikuwa ni pesa nyingi zaidi tuseme. Kwa hiyo kitu ambacho nilikipata ni tofauti na mauzo ya ule wimbo, ingawa kwenye promotion, lakini watu walilipia kwenye simu zao.
Mauzo.
Yaani kwa maana kampuni ililipa, lakini watu wakawa wengi katikati hapa. Kama mimi nakuelewa vizuri. Yaani kama mimi nakuelewa wewe vizuri.
Kitu kama hicho tuseme, kitu kama hicho.
Kwa sentence fupi ni kwamba wimbo wako ulipelekwa kwenye mtandao huo wa simu kuwekwa kama miito, lakini wewe ulikuwa hujui.
Before yani kuweko kama ni kupromote ule wimbo. Kwa sababu unajua mimi ni wimbo wangu ule tu ambao uli hit sana kwenye ringtone back.
Okay?
Yes, ni ule tu ukipenda. Kwa hiyo ulipelekwa kule kwa utaratibu wa muda wakati huo Ilikuwa ni kama ifanyike ni kama promotion ya kutambulisha wimbo ujulikane.
Na management yako ilijua, kwa maana kina Tris na watu walijua.
Ufike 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 pale. Yes, kina Tris walijua pia hapo. So baadaye lakini kwenye kupelekwa hivyo watu si wanalipia kwenye simu zao.
Of course, yeah, ili waupate.
Yes, kwa hiyo tukawa tunapata cha kupata hapa na pale, tukawa tunaishi vitu kama hivyo.
Sasa
Nani alikuwa mkusanyaji mkuu wa mapato ya hiyo ngoma?
Mimi naomba tusizungumzie sana hiyo issue sasa hivi, tuvuke vitu vingine au unasemaje?
kwa nini unaona haupo comfortable? No, haupo comfortable.
Kwa tuliosoma Cuba, na maana yeye hakuwa mkusanyaji mkuu wa hayo mapato, so it obviously hakupata kile ambacho alikuwa anastahili.
No.
Ndio hivyo.
Yaani JR, nimekwambia nilipata ambacho nilipata.
Yeah.
Unafahamu? Au tulipata ambacho tulipata, but sio kile ambacho kinastahili kulingana na vile ambavyo watu walinunua ule wimbo kwenye ringtone bag.
Kwa hiyo wewe haukuwa mkusanyaji mkuu wa mapato ya wimbo wako, wewe na management yako. Huo ndo uhalisia sasa.
Yes.
Sawa. Katika hilo eneo ambalo Samir anasema kwamba yeye hakuwa mkusanyaji mkuu wa mapato ya wimbo wake, ngoma kama Darling ambayo unaisikia kwenye background ya Planet Bongo Tamii hapa, ni ngoma pia ambayo ipo kwenye channel nyingine kabisa, so ya Samir, inaitwa Africha Entertainment.
Wimbo wake.
Kama unafuatilia, na ina namba nyingi sana ile wimbo wa Darling.
Darling. Yeah.
Hili nalo limetokea tokea vipi?
Unajua mimi nyimbo zangu tuseme kama hivyo, unajua mimi nafanya muziki, natoa hit song, niko Morogoro. Kwanza kikubwa zaidi tuseme katika yote na yote, mimi ni mwanamuziki ambaye sijawahi kukutana na management sahihi, but now ndo niko sehemu sahihi. Lakini huko nilipotoka kote katika muziki wangu, kwanza nianza muziki nikiwa niko mdogo pia. Kwa hiyo licha ya udogo pia sikuwa natambua vitu vingi au kwa elimu hiyo kubwa ya kufahamu haki zangu, utaratibu wa mkataba, nafanya mkataba, naimba na muziki wangu unaingia wapi, ukiingia napata kiasi gani huku ulipoingia kwenye hii platform maybe wapi wapi.
Yeah.
Kwa hiyo haikuwa hivyo. So this time around nipo kwa ajili ya, nipo kwenye side B, nafanya kitu kingine kabisa. But tayari kwa sasa nafahamu nikipeleka muziki wangu hapa nitauza kwa namna gani, nitamuuzia nani, na umiliki wa wimbo wangu ni salama ukimilikiwa wapi, na saini mkataba gani kwa sasa hivi, mkataba utanilipa au hauwezi kunilipa.
Oh, yeah.
Lakini mzee,
Kwa hiyo na wengine wote ambao waliupload sasa hizo nyimbo kwa sasa hivi, so nina uwezo wa kufanya chochote kwa ajili ya hizo nyimbo zangu kwa watu ambao waliupload, kwa sababu hao mimi sina mkataba nao, sijui nao, na sio yeye tu, unajua nyimbo zangu zimeuploadiwa katika maakaunti mengi mengi,
twende hapo.
Nyingi tofauti tofauti, so huo tu.
so hiyo tu fahamu. Yes. Kwa hiyo taratibu zinafanyika kwa vile ambavyo Mungu atapenda ifanyike.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tunatengeneza mazingira ya kuokota kilichopo chetu sasa hivi rasmi.
Yes. Ikiwezekana, Mungu akipenda itakuwa hivyo.
Isipowezekana watabaki wataendelea kuokota tuana.
Mungu akitaka si kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo hamna yeah.
Of course, yeah.
Natamani kufahamu kitu kutokea kwako. Umesema hapa changamoto chache ambazo umekutana nazo, like ulikuwa huko kwenye management ambazo sio sahihi back in the days, na ulikuwa unakutana na watu ambao hawakuwa sahihi. Changamoto nyingine ipi kubwa ambayo umeipitia kwenye safari yako ya muziki wa Bongo Flava au secular music before kuhamia kwenye side B, ambazo unaweza kushare na sisi, ambazo hukuwahi kuzungumza sehemu nyingine yote, like mimi nilikutana na hiki na hiki na hiki wakati napiga harakati za muziki wangu?
Yaani changamoto kubwa katika muziki wangu ambao nilikutana nayo kiukweli, Samiri, kubwa sana ni kutokutana na watu sahihi basi.
Watu sahihi kwenye engo ipi?
Yaani watu sahihi kwenye kukutana na management ambayo inajua inapeleka wapi hii biashara yako, inaenda kuuza wapi, na ikiuza itambue hii bidhaa ambayo tunauza ni ya msanii, kwa msanii apate 100%, apate percent yake, management ipate percent yake. Ukiachana hivyo, management ishughulike pia na promotions na matangazo, kuhakikisha wana brand msanii kufikia malengo. Unajua unaweza kuwa na kipaji hapo, lakini kipaji chako hakiwezi kuonekana bila watu kukibrand tuseme.
Kuwekeza,
Unafahamu hata huyu msanii wa juzi dogo nani anaitwa yule?
Dogo Paten.
Dogo Pattern, Dogo Lema.
Dogo Rema.
Dogorema.
Yes, unafahamu kabisa, unaona kabisa huyu ni mtu ambaye Doto Magari anafanya promotion, yani anafanya promotion, anampromote yule mdogo. So it means tayari before wakati anaanza watu walisema hamna kitu, lakini kadri siku zinavyokwenda watu wanaamini kwamba dogo ana kitu.
Hamna kitu. Ana kitu.
Yes.
So ulijua lini kwamba sasa mimi kinachoniangusha kwenye muziki wangu ni watu ambao sio sahihi nimekutana nao, na ulijua kwa mtindo gani? Nini ulikiona?
Sasa nilijua tuseme kwenye mwisho wa Darling, tuseme kuanzia Darling hapo, wakati nimefanya Darling pia, kwa sababu hata wakati nafanya Darling pia nilikuwa niko Morogoro. Yes, nilifanya tu Darling, hata video yenyewe nilifanya Morogoro. Kwa miaka kama mingapi imepita sasa?
Ilikuwa mwaka gani?
Sikumbuki vizuri, lakini miaka kadhaa imepita ya vitu kama hivyo.
All right.
Kwa hiyo nimeanza kutambua hivyo vitu. Wakati naanza kutambua hivyo vitu kwamba si sahihi, na sasa nimekaa nafanyaje? Yes, ishakuwa hivi.
Vya kuharibu nimeharibu. Sasa natengenezaje upya? Tukatengeneze platform nyingine kabisa ili kupata kila haki zangu, taratibu wangu, kila kitu kikae sawa katika mpango wangu wa kazi yangu. So wakati na discuss hivyo vitu, lakini bado na discuss vitu vingine tena ambavyo Mungu mwenyewe anahitaji kufanya.
Okay, all right.
Yes, kwa hiyo haikuwa rahisi kufanya maamuzi sasa kwa kufanya exchanging ya kusimamia biashara yangu sasa, ikiwa sasa nimeanza kuelewa wakati naingia kwenye side B kufanya kitu kingine kabisa ambacho ni tofauti na kile ambacho nilikuwa nikifanya mwanzo.
Ukifanya mwanzoni.
Hivi
Yes, causes yeah, vitu kama yeah.
Tutakuja huko. Tutakuja kwenye side B. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao umefanikiwa kukamata masikio ya wasanii wenzako. Tumezungumzia Kinyulinyuli, Alikiba naipenda. Juzi tuko na kina P Mawenge hapa, ni P Mawenge alisema Darling ni moja kati ya favorite track yake.
yeah. Yeah, of course, yeah.
Sijui kama ulipata hiyo taarifa, kama ukupata tunakupatia hapa.
Okay, nilipata, niliona, yes. Ni kama ni last week hapo.
Last week akasema ni moja kati ya ngoma ameweka kwenye playlist yake.
Well, of course, yeah, ilikuwa Ijumaa.
Yani kila siku anaweza kana isikiliza na ana enjoy kile ambacho umekifanya. Hiyo huwa inakukumbusha nini hasa kwenye kipaji chako cha muziki ambacho Mwenyezi Mungu kakupatia?
Mimi kwangu kwanza inanipa najisikia vizuri pia kuona hivyo ambacho unafanya, Mungu amekubariki kitu fulani ambacho unafanya, watu wana appreciate. Then watu wenyewe ambao wana appreciate ni watu wenye uwezo pia, kina au kina Pima wengi ni watu ambao wanajua kuandika muziki nini, vitu kama hivyo, ni watu wakubwa pia na heshima zao. Kwa hiyo kwangu mimi inanipa moyo na inanifanya nimshukuru Mungu kila kukicha zaidi na zaidi, cause amenipa kitu ambacho ni kikubwa sana, hata mimi mwenyewe sikutegemea kama angenikabidhi kwa kitu alichonipa.
Yeah.
Umefahamu eh? Kwa hiyo kwangu inanipa moyo, najisikia vizuri pia kuona watu wana feel ambacho nafanya, lakini kwa uwezo ambao Mungu amenipendelea. Yes, kwa mimi nasema namshukuru Mungu pia.
Hivi mwanangu, ulishawahi hata kumiliki gari kwa pesa yako ya mziki? Yani
Bana, mimi sikuwahi kumiliki gari na namiliki tu kibanda tu kidogo dogo.
kibanda kwa maana ulifanikiwa kujenga, sio? Kuna sehemu ulijenga lakini haukuwahi kumiliki ndinga na vitu vingine kama hivyo, si ndio?
Yes. Yeah.
Sasa nataka tuzungumze kitu kimoja katika taarifa ambazo mimi niko nazo Samiri, wakati ndo umeshaanza kuona hiyo, mbona kama sielewi na nini. Kunayo story kwamba jamaa alipata stress sana, alipitia msongo sana wa mawazo na ikampelekea akawa mlevi kutupwa, kitu ambacho kilimtoa kabisa kwenye reli kwenye chain ya mziki.
All right.
Ulikuwa unapitia nini katika eneo hili la historia yako? Maana leo tunataka watu wafahamu vizuri.
Kwanza sijui nisemeje kwa hilo, ndo nasikia sasa hivi hapo kwamba nilikuwa na stress. Mimi katika maisha yangu yote kwanza. Mimi nisema katika maisha yangu jumla kabisa toka naingia kwenye muziki. Nilipotoka mpaka nilipofikia hapo, kabla sijabadili kuachana na Bongo Flava, sikuwahi kupata stress kwamba ni eti niwe mlevi kwa ajili ya stress ya muziki, si no, hapana. Mimi ni mtu ambaye nisema maisha yangu mara zote huwa ni mtu ambaye nina furaha tu. Hata sijuagi natokaga wapi. Naweza nikapata changamoto nikaipokea, ikani stress ikaniumiza kwa muda mchache, siwezi kubaki nayo, huwaga sibaki na vitu. Yaani niko hivyo hata leo yani. Hata kitu kitu tumezinguana pap pap, sasa hiyo nitamaini nitaondoka zangu. Ila baadaye naweza kupiga simu, oya, achana zile mambo babu. Yaani niko hivyo maisha yangu yote hadi sasa.
Kwa hiyo waliokuwa wanatuambia mjini Dar es Salaam hapa dae bana, mchekini ndugu yenu bana, kidogo hatuelewi elewi kwa Morogoro, inaonekana kama mtu fulani hivi vitu vinakaa sana.
Na unajua ndio ilivyo, unajua sisi watu maarufu, unajua ukishakuwa hivyo kuna watu wanakuongelea tu wanavyojua wao, kozi ni maarufu, unajua vitu kama hivyo. Hawa amekuta kwenye situation ambayo hata yeye hajui ulikuwa unafanya nini hapo, mazingira yakoje. Kwa hiyo ni kawaida sana watu kuongelea hivyo. Unajua mimi nishaongelea vibaya sana zaidi hata hivyo. Yes.
Washe kukwambia kitu gani kibaya zaidi ya kuwa mlevi?
Yaani nishaongelea hizo tu tabia mbaya tu kama hizo, jamaa mlevi wakati sio mlevi, jamaa anavuta bangi wakati bangi mimi sijui. Yeah.
Alright. Sawa, still tuko na Samira atatuambia alianzia wapi yeye mpaka kufikia hapo alipo sasa hivi kwenye huu E Side B au vibana eh? Sisi tunaamini kila mmoja wetu ana picha yake ya mafanikio, ila mara nyingi huwa tunajitafutia vijisababu vya kuto kuanza safari ya kufikia picha hiyo. Ndio maana Yas tunakwambia anzia ulipo. Sasa anzia ulipo ni wito wa kila Mtanzania mwenye ndoto na matamanio ya kubadilisha maisha yake na kufanya hivyo kwa kutumia kila alichonacho bila kumsubiri mtu, nyakati ama siku special eti kuanza safari ya kufikia hizo ndoto zake.
Ndio.
Sasa anzia ulipo toka Yas na kukumbusha kuwa mafanikio huanza na hatua moja tu iliyojaa kuamini kwamba kila ulichonacho kwa wakati huo, iwe kipaji ama maarifa, ndicho ambacho unakihitaji ili kufikia hizo ndoto zako. Sasa kama Yas tunawezesha safari ya kila Mtanzania kuanzia alipo, kwa sababu tunaamini teknolojia ina nguvu ya kuwezesha kila mtu kufikia malengo yake, na ndio maana tunakupatia mtandao bora na mpana zaidi wa 4G na 5G Tanzania nzima ili halipingiki kusema kweli. Lakini pili, tunakupatia bidhaa na huduma maalum zilizobuniwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuendana na mahitaji yako katika kila hatua ya kupambania hizo ndoto zako. Sasa kwa nini huanzi? Silaha zote unazo, acha visingizio, anzia ulipo na Yas ukamilishe hizo ndoto zako.
Ndio. Bana, Kuna story kutokea Morogoro. Unajua Februari mimi nakwambia vijana wa Morogoro ni vijana ambao kuvimba wanakujua. Yaani ukitaka kudharauliwa cheza na watu wa Morogoro, utasema kweli wakina Brother Juma Mjivuni ndio utakutana nao vizuri.
Wa Morogoro.
Na katika maisha yangu mimi sijawahi kuona kolabo kati ya Belle 9 na Samiri Kinyulinyuli, alafu walikuwa ni kama icon wawili kutokea Morogoro. Nikaja siku moja nikakaa nikafikiria nikasema au tena ndo wanangu walikuwa ile kila mtu unajua Morogoro mwingi.
Mambo ya majivuno na nini.
Unajua ile.
Morogoro mwingi. Hamna bwana, kiukweli unajua mimi Belle 9 ni mtu ambaye naishi naye vizuri tu, ni mwanamuziki ambaye sio yeye tu, wasanii wote wa Morogoro mimi wote tunawasiliana tu vizuri. Na Belle nishi kufanya naye wimbo muda mrefu tu, tulifanya wimbo mara kwanza, and then tukaja tukafanya tena wimbo mara ya pili, kwa miaka mingine ilifuata mbele tuseme. But ni miongoni mwa nyimbo, unajua mimi nafanya nyimbo nyingi sana kila siku. Kwa hiyo mimi na tabia ile, naweza nikafanya wimbo leo, lakini nikakaa kesho nikafanya wimbo mwingine, nikatamani kuanza kuachia ule nikiuona ni zaidi kuliko ule ambao nilifanya jana.
Uliofanya juzi.
Yes. Kwa hiyo tuseme haikutokea tu ya kurelease wimbo ambao nilifanya na Belle 9.
Hivi kweli sababu ni uliona wimbo loto wa leo ni mkali kuliko wa jana au nini? Kwa sababu na ngoma mbili na Belle 9. Yaani kitu gani special ambacho kimepelekea ngoma zote mbili na Belle haukuzirelease?
Yaani sio hizo tu peke yake, na nyimbo nyingi tu ambazo nilifanya na wasanii wengine, lakini sikurelease.
Na Belle au na nani? Mimi nataka tukae kwanza kwa Belle afu tutahama kwa wasanii wengine. Kwa Belle kwa nini haukurelease ngoma zako na Belle 9?
Yaani nilifanya wimbo, niliweka tu ndani, ulikuwepo, unafahamu, kwa ajili ya kufanyaje? Anytime ikifika wakati wake ni utoe. So wakati nasubiri nikaendelea kufanya nyimbo nyingine zaidi na zaidi. So nikasema hii nitatoa. Ngoja nianze kutoa hii. Wakati naanza kutoa hiyo nakutana na nyingine tena, naandika nyingine tena, natoa. So lakini tuseme kila kitu na mipango yake, unajua. Yes, unaweza
Na
Sure thing, sure thing.
ukataka kitu fulani, unaweza ukapanga kitu fulani, lakini Mungu akakuelekeza kwenye kitu kingine.
hapo ndo napopataka mimi. Kwa hiyo kwenye mpango sasa wako wewe na Belle 9, nyakati zilikwambia nini? Kwa sababu ulikuwa una wimbo ndani, alafu ukaona ngoja kwanza nisikilizie, alafu ikaja nyingine katika wakati huo huo ukasema au ngoja niuweke ndani. Wakati ulikwambia nini kwenye wimbo wa kwanza, kwenye hiyo time ambayo ulijipa before huja release ngoma?
Sisi tunapanga tu, lakini Mungu ndiye anaongoza mipango yetu. Kwa hiyo mimi nilipanga nitoe, lakini ikashindikana. Labda Mungu alikuwa anaona kuna kitu nitafanya mbele kitakuwa kikubwa zaidi kwa lengo ambalo nafanya hizo nyimbo.
Kwa Samiri, Mungu alikuwa anaona kwenye nyimbo zako na Belle mzee.
Mimi huwa naomba Mungu kwenye mambo yangu yote. Hata nikirekodi wimbo leo, lakini huwa naomba Mungu nipatie wimbo ambao watu wataufeel, wataupenda, utakuwa biashara pia.
Yes.
Hii ni kazi nafanya. Kwa hiyo naomba maombi pia. Hata wakati narekodi Kinyulinyuli mimi niomba tu dua kwanza studio pale before chochote, muulize Mahewa akwambie.
All right.
Kwa kila kitu kinajieleza.
Kwa hiyo na mwana Belle mkusali siku hiyo mlirekodi kimizuka.
Anyway, sawa, wakati tangu unaanza safari yako ya muziki wa Bongo Flava ambao leo tunakupa heshima wewe kwa sababu ya kile ambacho umekifanya, mpaka Vanilla wewe ndo msanii wake ambaye anakukubali.
Mzee so yeah, barabara.
Nasikia mpaka mna project tutakuja kutuambia baadaye. Ni msanii gani kwenye kipindi hicho ulikuwa unatamani kufanya naye collab afu haikufanikiwa kwa sababu fulani fulani?
Kwa kipindi hicho nilikuwa nilifanya collab na Diamond nakumbuka. Kuna wimbo nilifanya kwa Shady Clever. Yes, tulifanya wimbo fulani hivi. Nilimtumia akasikiza nini fresh, mwanangu pote tafanya popo, baadaye mambo yakawa mengi. Nakumbuka ilikuwa ni wakati wa Fiesta. Wakati huo ilikuwa hata sijatoa Kinyulinyuli nadhani. Ni muda muda kidogo, yes.
All right.
Nilimjua Diamond kupitia meneja wake Papa Misifa. Ndio nilimfahamu Diamond, tukakutana pale wakati mimi na hustling zangu napambana. Yes, kwa hiyo ilikuwa pia rahisi, lakini pia hivyo vitu unajua mimi siwezi kufanya kila kitu sometime.
Oh yeah.
Unafahamu eh? Ndio tunazungumzia, tunarudi kwenye utaratibu wa management.
Management.
Yes.
Kwa hiyo kuna uwezekano wewe ngoma zako nyingi, yani kuna pahala ukufika kwa sababu tulikuwa hauna watu wa kukufanyia
Sahihi.
Sahi kama alivyosema.
PR.
Yes.
Ni ukweli.
Yes.
Sawa, tutarudi tuje tupige story kuhusiana na Samir ku
Sana wanangu, kanda maalum Mara 96.8, washikaji zangu wa TIC Tanga 97.7 na Dar es Salaam Dizi Mskizi 88.1, tunadebedesha kama kawaida. Sasa bwana Samir Kinyulinyuli, nataka tuzungumze kitu kimoja mshikaji wangu kuhusiana na namna ambavyo wewe unawasupport sana wasanii.
Yo yo.
Unajua kuna time huwa anahisi kama ni biashara. Unajua wewe jamaa wewe, au kuna kiunda wanakupa, unasupport sana wasanii.
Yeah. Sana kiukweli kwa asilimia 100% tuseme. Yes, tuna support sana wasanii.
Yeah.
Sana sana, sio kidogo.
Wanakulipa.
Hapana, mimi huwa siangalii malipo, kwa sababu hata nilipotoka nilisapotiwa. Kwa hiyo naamini pia mchango wangu kwao.
Wewe ukusapotiwa, lakini wewe umepigwa.
Nilipigwa kwenye baada ya kuwa Samiri, lakini before mpaka najulikana Samiri huko nyuma kuna watu walinisupport wakanipeleka kwa kina Tracy, kina Shebi Mutesa hao.
Aha.
Yes, nilianza kurekodi studio bure kwa producer Dizzy Mchizi. Kwa kuna watu walinipeleka. So naamini pia nikisupport yangu kwao itafikisha sehemu fulani kwa wakati huo ambapo nakuwa na support.
Sasa Febu amesema twende kwenye upande wa kuokoka.
Yeah.
Lakini kabla Februari hajaanza kudebedesha, mimi nataka nijue kitu kimoja.
Yeah, unajua.
Samiri, tunajuana kwa muongo mmoja na miaka kadhaa sasa mimi na wewe.
Yeah.
Ni kitu gani kimesababisha sasa hivi ndo umeokoka na sio kipindi kile uko noma? Yani unajua kuna ile time ile ndo umeshika hata madude anaondoka. Lakini kipindi hiki kuna kama tia maji tia maji hivi, mwanangu ndo umetokea upande wa pili. Kuna nini?
Kweli kabisa, swali lako zuri sana. Kwanza Samiri, maisha yangu yote najua mimi ni mtu ambaye naamini sana katika Mungu. So hata sauti yangu ilipopazika kwenye upande huo tuseme wa Bongo Flava, bado nilikuwa nakimomba Mungu anifanyie cha kufanya kupitia sauti yangu na kipaji kikubwa alichonipa.
Yeah.
So sasa hivi ni mtu ambaye nina imani na kumwamini Mungu katika muda wote wa maisha yangu, tuseme 100% maisha yangu yote mimi ni mtu wa Mungu.
Yeah.
Hata wakati naona kinyulinyuli zinafanya vizuri, hiyo kipende nafanya vizuri, ni wakati ambao bado mimi nilikuwa naongea na Mungu. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya dini kabisa. Fahamu? Kwa hiyo ni mtu ambaye natambua Mungu, nimesoma vya kusoma, naelewa Mungu atakavyo. Ndio maana unakuta hata katika pilika zangu, lakini bado namuomba Mungu katika mihangaiko yangu ya Bongo Flava hiyo hiyo ni muziki ambayo inaonekana kwa upande mwingine ya kidunia, umeelewa? Haina tija kubwa kwa upande wa imani kwa Mungu katika dini nyingi karibuni. Lakini bado mimi nilikuwa nikimuomba Mungu kwenye kila ambacho nakifanya.
Kwa historia nzuri.
Kwa hiyo sina Mungu kwa sasa hivi ndo niko naye.
Ndio.
Nilikuwa naye toka before, kabla hajajua watu, kabla watu hawajanijua wa Bongo Flava, hawajajua nitakuwa Samiri. Kwa nilikuwa niko naye na nimeishi naye na naishi naye na nipo naye na nitabaki naye.
Mimi nakukubali hilo swala, mbona limepita. Mimi mchongo wangu ni kwamba kwa historia nzuri kama hiyo, kijana ambayo ililelewa kwenye dini, kitu gani kilizuia kipindi uko juu usiseme kwamba ujue mimi nina Mungu ndani yangu juu, alafu wao tayari ndo washanikubali?
Yes.
Unajua kipindi kile ungesema umeokoka ungechukua kundi kubwa sana la watu. Sasa hivi ndo umeamua uokoke, alafu ndo naona career yako ndo kama yani kama kuna una struggle hivi.
Sasa mimi kama nilivyokuambia toka before, kuwa na Mungu ni muda mrefu, kila siku niko naye. Maamuzi ya this side B ni maamuzi ambayo nilikuwa nayo toka muda mrefu, lakini kwa wakati ule sikuwa naona nani ambaye tunaweza tukashikamana kupambana na kumtumikia Mungu, na sauti yangu ikapazika, watu wakaisikia, ikawa ni miongoni mwa sauti ambazo zimechangia watu kutoka upande mmoja kufanya mabaya kwenda kufanya mazuri. Kama unakumbuka, nimetoka kurudi nyuma kwamba nilikuwa na watu ambao si sahihi. So kwa wakati ule hata ningeamua nimtumikie Mungu, bado nisingefikia pale ambapo nahitaji kufika, sauti yangu isikike kufika.
Wana
Kwa lazima nione watu sahihi kwanza.
ndio.
Tuwe na lengo moja, bila lengo la kudhulumiana wala kufanyaje.
Wangeza hata kukwambia onja nani?
Yes, na huku ingawa mimi sipo huku kwa ajili ya kupata pesa, wala sijaja upande huu wa pili kumtumikia Mungu, kuimba gospel music kwa sababu ya kupata chochote. Mimi naishi kila siku kabla sijawa kwenye upande wa side B kuimba gospel music, maisha yangu yako poa. Kama nilivyokuambia, ni mtu ambaye sijawahi kuwa na stress katika maisha yangu yani. Yani sikuwahi, nilikuwa sielewi, sina. Mimi na familia wanakula kila siku, wanaishi maisha yangu yote toka nimeanza kuwa Samir mpaka hapa nilipo.
Mimi huwa nahisi kwamba mtu ambaye anafanya kazi kama hizi za gospel Februari, sio eti kama alivyosema bwana, sio eti kama labda anafanya ili apate hela na nini, lakini kuna ile kuchangia huduma za kiroho.
Yeah. Yes, yes.
Kuna ile kuchangia huduma za, yani kama wewe kwa sababu tayari umeshaamua kufanya kitu kama hicho, sio mbaya mimi JR sasa hivi, maana usitukate sasa.
Yeah. Yeah.
Tena ndo uko hapa ndani utaki tena, na mimi nilikuwa na kisadaka changu na natafuta sehemu nikale chips. Nadhani tunaruhusiwa hiyo kwamba bwana Samiri, support mwanangu, fanya, endelea kufanya hilo jambo bwana, fresh.
Yeah. Yeah, yeah. Unaruhusiwa kabisa. Yeah.
Alright. Wakati Mauki ananipenyezea kwamba Samiri kaokoka, nikamuuliza amekuwa shehe ama kawa mchungaji, kwa sababu ya Samiri wengi ni Waislamu, alafu akaja akanambia umeokoka Kikristo, like Kikristo. Ni kweli ulivyoniambia?
Mimi niseme mimi ni Samiri ambaye nilikuwa nikiimba Bongo Flava zamani. Nilikuwa nikiimba miziki ya kidunia zamani wakati uliopita, lakini sasa hivi ni Samiri mwingine ambaye nafanya gospel music, nafanya nyimbo ambazo zinamtukuza Mungu tu, ambazo zinatangaza uwepo wa Mungu na sifa zake, ambazo ukisikiliza zitakujenga Kuishi kwa imani zaidi, kumtumikia Mungu katika vile ambavyo Mungu anahitaji watu tumtumikie. Yes.
Mimi najua wewe una washikaji, una watu wako wa karibu ambao wana yeye ni Samiri anaimba gospel tofauti na Samiri alikuwa anaimba miziki ya
Ushamuelewa lakini kwamba kaka.
Ya kidunia, yes.
kidunia. Mambo ya kwa maana gospel si ni Mkristo.
Yes. Kwa hata mashabiki wangu kwa sasa, yani mashabiki ambao wanasikiza sasa hivi kwenye media au sio?
Yeah.
Yes, au sio? Yani mimi ni Samiri yule ambaye nafanya gospel music kwa sasa. Kwa hiyo kama unataka kunisikia Samiri, na project nyingi ambazo nishaandaa tayari, kwa mtanisikia mashabiki wangu kupitia project zangu za gospel music ambazo hamtosikia na kupenda, hamtosikia. Ukisikia na kupenda utasikia na kupenda Yesu, utasikia na kupenda Mungu.
Safi.
Unajua? Kwa hiyo utasikia zile na kupenda za kwenye mambo ya kidunia tena. Kwa hiyo hivyo tu.
Safi. Wakati unawapa taarifa sasa washikaji zako ama watu wako wa karibu kwamba sasa naacha kufanya muziki ya kidunia ama watu wanaita secular music ama bongo flava, naingia kufanya muziki wa gospel, walizipokeaje hizo? Na ilikuwa rahisi kiasi gani wewe kuswitch kutoka kwenye ule muziki ambao tumekuzoea kuja kwenye muziki ambao kwa mashabiki ambao walikuwa wanafahamu kutoka kitambo ni mpya?
Kwanza ni muda mrefu ambao nilikuwa nikiwaza ni nani ambaye nitafanya naye hii kazi, nani ambaye tunaweza tukashirikiana, mwaminifu na yuko kwa ajili ya lengo la Mungu tu peke yake. Unafahamu? Kwa sasa hivi nimempata mtu ambaye au nimekutana na uongozi, niko chini ya Jeva Media ambao wako serious, lengo ni kumtumikia Mungu 100% na kuhakikisha tunatangaza habari za Mungu, habari njema za Mungu ndio lengo letu kabisa, bila maslahi, bila kuangalia tunapataje chochote. Automatically mfanyakazi ya Mungu yoyote, Mungu huwa hamuachi mtu ambaye anashirikiana na anafanya kazi yake hata siku moja.
True.
Alright. Na tusha rekodi hizo muziki za gospel.
Yes, tayari na project kubwa tu nimefanya na nyimbo nyingi ambazo nimerekodi. Yes, kwa wapendavyo Mungu, wakati ukifika, wakati sahihi ni anajua yeye Mungu mwenyewe. So tutegemee kupata nyimbo nzuri ambazo zitawafanyia wasikilizaji watafurahi na kukaa katika njia nzuri za kumtumikia Mungu. Unajua Mungu kila mtu amemuumba na kusudi lake kwenye hii dunia, unafahamu?
Hakika.
So mimi kwangu ni miongoni mwa kusudi la Mungu pia kuwa hapa nilipo. Kwa sababu hata nilipotoka sikutegemea kama leo hii ningekuwa side B. Kwangu najivunia kwa sababu pia ndoto yangu huko nyuma niliwaza natamani kuimba nyimbo ambayo inamhusu Mungu, nyimbo ambayo inamsifu Mungu, lakini nitawezaje kupata sauti yangu? Nitafanyaje ili nifanikishe hili? Kwa hiyo Mungu akaniletea mtu sahihi katika wazo langu.
Yeah.
Kwa hiyo niko salama na mashabiki wangu mtanisikia katika mziki wa gospel kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Karibuni sana pia.
Kwenye tumeona sasa hivi wasanii wa muziki ya gospel na wasanii wa muziki ya kawaida wakishirikiana sana kufanya kazi zao. Nimeona Barnaba Waga anapiga kazi na Joel Lwaga. Bella Kombo ashawahi kufanya kazi na Nikki Mbishi back in the days, japokuwa kipindi kile alikuwa bado hajaokoka. Wewe kuna msanii yeyote ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava unatamani kushirikiana naye kwenye kazi zako hizo za gospel?
Kwa sasa bado sijawaza kwa sababu pia kufanya wimbo na mtu si kwa sababu tu anafahamika.
Yeah.
Yes, unafanya wimbo mtu ambaye unahisi atapendeza kwenye huu wimbo kulingana na sauti yake. Yes, kwa hiyo ikifikia hiyo hatua basi inaweza katokea tu kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana. Mimi nafikiri hata kuna wanamuziki wengi wa muziki ya kidunia, mimi naamini kuna muda tu utafika watatoka watakuja kwenye muziki wa kumwimbia Mungu.
Oh, really? Nini kinakuaminisha hivyo?
Yes, naamini iko kitu. Naamini kabisa kwa sababu najua nimewaza, nimeona lengo kubwa la watu kuzaliwa au kuumbwa katika dunia hii. Kwa sababu ukweli kabisa lengo kubwa Mungu ameumba watu na majini na binadamu wengine ili kwa ajili ya kumtumikia. But mimi naamini kila mtu, sisi binadamu ambao tuna akili timamu, tunafahamu kuna vitu tunafanya, unajua kabisa hapa nimekosea ni dhambi. Unajua kabisa hapa nimedhulumu hapa. Hii ni dhambi. But kulingana na shida zako na mipango yako mingine unajikuta umedhulumu, lakini nafsi inasononeka, unajua Mungu yupo. So it means tunafahamu kwamba kila mtu anajua kuna Mungu yupo. Kila mtu anajua kabisa hii ninachofanya ni dhambi, ni sahihi. Kwa kwenye safari ya muziki tuseme wa kidunia, mimi naamini wengi wapo kiutafutaji tu, lakini nafsi zao zinajua kwamba Mungu anahitaji kitu gani ambacho kinamfurahisha.
Kuna madude huwa wanayapiga wanangu, sijui yale utaweka wapi. Ndugu Samir, kama ile bora niishi mbali mbali we ya wakina Chino Wana man yale bora ya mapenzi ni yaweke kwa Yesu.
Yeah.
Ushasikia yale madude? Lakini ujumbe mzuri wanangu wako kama kawaida yale vipi yale?
Yaani kwenye swala la beat, labda hapo unazungumzia beat tu, kwa sababu maneno mazuri ambayo yanamsifu Mungu na kumtukuza yanajulikana.
Yeah.
Sio kama maneno mazuri, mambo ya beat ni kitu kingine, haijalishi unachezaje kwenye kumsifu Mungu.
Basi kama nivyo hamna msanii ambaye hajawahi kufanya, wanachapa. Mbona wanachapa kina wana Money Gang?
Sasa kuna ile kufanya kwa kwenye lengo kwamba yeye anafanya au wengine wanafanya, lakini maana yao tunaona kabisa bado wapo kwenye utaratibu fulani hivi wa kazi zao, hawapo serious kwenye hiyo side nyingine, tunaona kabisa.
Mimi naamini kuna siku tunaongea hapa tutakuja kukumbushana, lakini kuna wasanii wengi wa Bongo Flava watakuja kuimba mziki wa kumtumikia Mungu.
Sawa bwana.
Tumeona wengi, nimeona Walter Chilambo alitoka kwenye muziki ule akaja akahamia huku.
Yeah, yes. Yeah.
Na ni kitu ambacho natamani wasanii wengine warudi kumwimbia Mungu.
Sana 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 sana. Kwa hata nyakati tulizopo sasa ni nyakati mbaya sana kwenye maisha ya sisi binadamu pia. Yes, kuna vitu vingi, dunia imekuwa chafu sasa hivi, watu imekuwa kuana kitu kawaida, kubakana, kufanyaje, watu wadogo wanafanyaje. Kwa unaona dunia wakati mimi natoka na kuwa, kuna matukio ambayo nilikuwa siyasikii, unajua, katika masikio mwangu.
Oh yeah.
Lakini sasa hivi nasikia vitu ambavyo vya ajabu kabisa kwenye masikio yangu. So naona kabisa picha la dunia linavyokwenda, tuenda zendi, unafahamu?
Tunaenda mwishoni.
Kwa natamani kabisa, yani natamani sana isi wasanii wengine pia watambue kwamba kusudi la uwepo wao katika ulimwengu ni kumtumikia Mungu. Mengine utafutaji tu, tutafute, ifike sehemu amua kwamba mimi sasa ni wa Mungu, walifanye kazi za Mungu pia.
Alright. Mtu wa Mungu. Tumalizane na wewe Samir. Unajua neno la Mungu ni dawa, eh? Sawa umehamia huko, lakini kuna watu wanafanya muziki huu mwingine kwa sababu za utafutaji kama ulivyosema, lakini kwenye kutafuta kwao wanapitia changamoto nyingi sana mpaka kupelekea kuingia kwenye depressions. Unakuta kijana mdogo anaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya and stuff like that.
Yeah.
Wanapoteza mpaka nuru na mionekano yao kwa sababu ya kukosa chochote kitu kupitia muziki ambao wanaufanya. Wewe ushapita hizo, ulikuwa na management mbovu, ngoma zako haziendi, watu washapeleka ngoma kwenye mitandao ya simu lakini hujapata kile ambacho ulikuwa unastahili. Kwa kijana ambaye anafanya muziki sawa ni wa kawaida, lakini anapitia hiyo scenario, una kitu gani hasa cha kumshauri? Kwa sababu ya wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wa kitambo kidogo umepita kwenye hizo, sasa hivi nakuona una nuru kabisa tofauti na kitambo. Talk to them.
Mimi niseme kufika pale ambapo unastahili kufika ni kulingana na imani yako na maamuzi yako pia, lakini swala kubwa zaidi mimi niseme watu wote tunapaswa kumtegemea Mungu. Kwa hiyo kwenye kile ambacho unafanya mtegemee Mungu pia, na muombe Mungu akupe watu sahihi katika maisha yako. So utafikia kwenye ndoto zako, utatimiza malengo yako. Lakini yote na yote ukimtanguliza Mungu katika maisha yako, hata kuna njia mbovu huwezi kupitia. Mimi naamini hata watu ambao sio sahihi ambao nilikutana nao ni kwa sababu labda nilikuwa nasahau wakati nataka kusaini mkataba sijaomba, nasahau wakati natafuta management sijaomba.